Mheshimiwa Samia kwa mapenzi yake kupitia mradi wa TASAF ametoa fedha za Kitanzania milioni 264.3 kwa maombi ya Wanaikelu na Wanautengule. Tuhakikishe kwanza tunajenga OPD, jengo la wazi la huduma za afya kwa wananchi wa Utengule na Ikelu kwa ujumla. Mbili, tuhakikishe tunajenga nyumba mbili za waganga karibu na hospitali. Ujenzi wa nyumba ya watumishi ni nia na malengo ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan kutatua tatizo la nyumba za makazi kwa watumishi wanapowahudumia Watanzania. Nimeshuhudia ujenzi wa miradi hii iko katika ubora wa hali ya juu. Na kabla ya kufanya kitu chochote nimekagua mwenyewe. Nimekagua tiles zimewekwa vizuri, mageti ya chuma ya ulinzi yamewekwa vizuri. Mheshimiwa Rais ameagiza, hatutaishia kwenye kujenga tu. TASAF wameagizwa wataleta na vifaa vyote vinavyotakiwa kutumika katika jengo lenu la hospitali zahanati hii hapa Ikelu. Tunataka usalama wa akina mama wajawazito na watoto wakati wa kujifungua hapa Ikelu kwenye kata ya Utengule vinakuwa ni vya hali ya juu. Na haya ndio maono ya rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan.
Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais na tungeomba aendelee kuleta miradi kama hii kwa sababu ni miradi yenye tija. Tukiongelea eneo hili ambalo tupo la Ikelu, hapa hakuna zahanati wala kituo cha afya hapa karibu, lakini mradi huu unaenda kuwasaidia wakina mama ambao walikuwa wanaenda sehemu mbali au wanatembea umbali mrefu kwenda kujifungua. Na hapa tunaambiwa kwamba mnaleta mpaka vifaa tiba. Kwa hiyo sisi tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais na tunamwambia kazi iendelee.
Tunamshukuru Mheshimiwa Rais wetu wa awamu ya sita Samia Suluhu Hassan kwa kutupatia fedha hizo kupitia TASAF OPEC 3 kwa kuona na kutambua changamoto ambazo wananchi wa Ikelu wanazipata na kuwapa fursa ya kuibua mradi wa zahanati.
Kazi